Bana, hii ni mechi ya kisasi. Lakini katika mechi hii ya kisasi bado kama Simba hawatashtuka na hawataamka, inaweza ikawa mbaya pia kwao. Unajua hapa katikati tumeona Simba wachezaji wao wengi of course wako kwenye michuano ya AFCON, lakini baadhi ya wachezaji waliopo hawajatumika kwa kiwango hicho, wametumika zaidi wachezaji wa Simba B. Hata jana tuangalia wachezaji kutokea under 20 karibia sita hivi ndio waliocheza pale na tukaona namna ambavyo Simba alistruggle kupata matokeo pale kwa tabu sana. Kwa Simba kushinda dhidi ya Fufuni kwa mbindi namna ile, wakutana na Azam FC ambao Azam wamekutana kwenye kundi lake. Ukiangalia Azam wakutana na timu ngumu ngumu, URA ya Uganda sio timu ya kawaida kawaida ile, unaona bana. Kwa hiyo Simba walao wakutana na timu ambazo kidogo hazijampa sana challenge, ingawa tumeona zilikuwa zinamsumbua kwa sababu performance ya Simba kama vile haijaanza vizuri, baadhi ya wachezaji bado wako down, lakini kocha Steven Barker kuna kitu ambacho nakiona kwake, anataka sana wachezaji wamiliki sana mpira, yani anataka ile possessing game, yani kwa maana ukipoteza mpira uwe haraka sana kwenda kukaba, na ndio maana anapenda sana kutumia mabarobaro. Watu walikuwa wanashangaa kwa nini ametumia wachezaji wa under 20 wengi hivi, mbona makocha wengine waga wafanye hivi, anataka kupoteza mapinduzi. Yule jamaa ajali, yule jamaa ameanza kuonyesha na element ya kuwa kocha ambaye atatumia sana vijana. Hataki sana wachezaji ambao age zimeenda, kwa sababu mifumo yake inamguide yeye kuweza kuwa na vijana wenye damu changa, yani ambao wana uwezo kushindana uwanjani. Na tuliona jana kweli hadi dakika za jioni Simba anaamua, kwa sababu Simba hata wangetoka sare jana dhidi ya Fufuni wangeenda katika hatua nusu fainali, lakini wamepata goli la dhahabu likifungwa na mtaalam kabisa Nabi Kamara, ile goli la umbali mrefu Ulaya ndani ya Zanzibar pale, watu wakaenda zao nusu fainali bila tabu yoyote. Lakini ukiangalia performance kwa upande wa wachezaji, nimependa tu baadhi ya nyota, mtu kama Mbegu kafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Na yule Mbegu najua Fadlu Davids ndo alimuona pia akasema huyu kijana mtaka kutoka Simba B. Walienda naye moja kwa moja hadi kwenye maandalizi kwa maana pre-season kule Ismailia pale Misri, na akajua kabisa ana uwezo wa kumsaidia kitu na akapandisha kwenye timu ya wakubwa, yeye pamoja na Alexander goalkeeper ambaye alidaka jana pamoja na Bashiru, hao wote pia walienda kwenye maandalizi kwa maana kwenye pre-season kule Misri. Lakini tazama uwezo wa Mbegu, yule Mbegu Fadlu alivyomchukua yeye alikuwa anamtumia kama namba 4 na namba 5 pale, akiamini kwamba huyu jamaa anaweza akasaidia katika eneo la ulinzi, lakini baadaye akagundulika wana Mbegu ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya mbili hadi tatu. Yule kijana mwenye umri wa miaka 15, 15 pekee, lakini ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana. Height yake, work rate yake, yule mwamba anaweza kucheza namba 4, 5 na namba 6. Lakini jana kocha Steven Barker amekuja kumuibua upya, amemtumia kama fullback right jana, kama fullback ya kulia. Sasa angalia David Kameta Duchu alivyocheza ile mechi ya juzi dhidi ya Mwembe Makumbi City, alafu mwangalie bwana mdogo Mbegu aliocheza jana dhidi ya Fufuni ambao kutokea Pemba, Fufuni ambao ni wagumu, namna ambavyo aliwasha moto. Kwani ulimuonaje kwanza?
Ameupiga mwingi sana.
Mbona unataka kuniwekea tu mwenyewe weki? Alifanyaje bana?
Ameupiga mwingi. Naona hata bao ambalo amechomoa alikuwa bonge moja Of course.
Bonge moja ya bao. Sasa faida alionayo dogo, umri mdogo. Pili, ana work rate, ananyumbulika, anaweza kupanda, anaweza kushuka, anaweza kuingia eneo ambalo anapaswa maforward kuwepo, yeye yupo. Inapigwa mpira wa kona, jamaa anaenda anapiga kichwa. Mpira unajaa kambani, akaganda walau sekunde kama 30 hivi kama Cristiano Ronaldo. Unajua aliganda hivi kama CR7. Sasa wakati mimi napiga ile pale kuna Kevo akaniambia ameganda kama nani? Nikamwambia CR7. Sio kwamba yani anacheza kama CR7, hapana, ila aliganda walau sekunde 30 juu ndo anatua chini. Oya, yule jamaa ni bonge moja la mchezaji. Kuna dalili wachezaji wazawa waliosajiliwa wakakatwa, baadhi ya nyota ambao wametokea Simba B under 20 wakaanza kupata nafasi.
Simba B.
Kwa sababu tayari Alexander ameingia. Unajua Alexander ni goalkeeper namba 3 pale.
Course.
Namba 4 kwa sababu tayari kulikuwa kuna Kamara, kuna Yakubu, kuna Abel, alafu kuna yeye. Lakini Bashiru tayari alikuwepo pamoja na mwenzake jana hata Sila pia nimemuona amecheza. Kwa wachezaji wengi ni vijana. Hatujamuona Bajaber jana, amepumzishwa kwa sababu asiumie kuelekea mechi dhidi ya Azam jana hiyo. Ukuona baadhi ya nyota, ulimuona Elie Mpanzu alipewa dakika zote. Watu walikuwa wanasema Mpanzu anapotea arudi, alipewa dakika zote, amepigwa sana kiatu, kocha akataka atumike sana. Kwa nini alitumika dakika zote? Kwa sababu hakufanya mazoezi ya kutosha na wenzake.
Anatakiwa atumike, amwage sana josho ili aweze kurejesha mwili wake sawa sawa, kwa maana apate momentum na ile wanasema match fitness level yake ikae sawa. Kwa hiyo jamaa alipigwa sana kiatu, lengo ni kuweza kumjenga aimarike. Mwisho wa siku anakutana na Azam, huko ndiko mtihani. Swali lako lilikuwa la Azam na Simba inakuwaje?
Kabla hatujafikia Azam, tumzungumzie, itakuwa si jambo zuri kumwacha huyu kijana Semfuko katikati ya uwanja.
Semfuko mimi niliyomfahamu Coastal Union na Semfuko ambaye yuko Simba bado hajanionyesha ile. Unajua mimi sio muongo.
Sahi.
Yaani Semfuko Charles ni one of the best defensive midfielder na yeye pia ni box to box. Anapenda sana kucheza kugusa na kuachia. Sio ule kiungo ambaye anaweza akastick kwa ajili ya kulinda back four yake. Ni ule kiungo ambaye anapenda aguse alafu aombe. Yaani chukua alafu nipe. Anapenda zile. Sasa sio type ya Kagoma. Kagoma ni yule kiungo ambaye anapenda kukaa pale chini kwa kisha analinda eneo lake la ulinzi. Yaani mtu akifanya masiara anapiga kwanja. Lakini Semfuko he is very soft, ukimwangalia ni mchezaji laini sana. Yaani yeye anapenda akishahakikisha amelinda eneo lake, tuondoke. Anapiga kule, anapiga kule, anaomba. Lakini bado hayuko aggressive hivyo, lakini ni mchezaji mwenye kipaji na talanta hali ya juu sana. Mimi nafikiri hii Mapinduzi haiwezi kukupa nafasi ya kuwazungumzia wachezaji kwa ukubwa huo, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wanacheza sio wachezaji wenye uwiano sawa, kwa maana wale wachezaji wenye quality bora wengi hawachezi. Kwa hiyo wanacheza wachezaji ambao kwanza hawana experience na Simba, alafu wanaingia kwenye mashindano ambayo wanahitaji ubingwa, kwa hiyo kuna pressure kubwa juu yao. So to me naamini Semfuko Charles Daudi he need more chances. Anahitaji kupewa nafasi kubwa sana ya kuonyesha. Ni moja ya kiungo bora sana kwa hapo baadaye ambaye atawafaa kwa sababu ya age yake, lakini pia talanta kubwa aliyokuwa nayo. Na when it comes to offensive game, yule utamtumia. Yaani Kagoma anaweza akashangazwa sasa hivi kwamba mechi za kushambulia zaidi Kagoma anaweza akashangaa na kula mkeka. Unaweza kushangaa akaanza na Sid Maudo Kante, akaanza na mtaalamu Semfuko Charles Daudi. Kwa nini? We need to offense, yani we need to yani wanahitaji zaidi kwenda mbele.
Sahi.
Unaipata vizuri? Tofauti kabisa na nani? Na Kagoma ambaye yeye mara nyingi anapenda timu iwe chini. So he is a good player, nafikiri anahitaji nafasi zaidi ili kuweza kutuonyesha zaidi. Yes.
Tuhamie sasa hapo mechi dhidi ya Azam FC. Kwako hii ni mechi ambayo Simba wanaichukulia kwa ukubwa gani?
Mechi ya Azam kwanza, Simba anapaswa kwenda kulipa kisasi kwa sababu alifungwa katika ligi. Na ukiangalia Simba hafungwagi na Azam mara mbili kwenye rekodi zinasema hivyo. Na aliyechukua ubingwa mara nyingi zaidi kwenye michuano hiyo utaona Azam pia amechukua, Yanga amechukua, Simba pia. Kwa hiyo hii ni mechi yenye testi nzuri sana kwa Simba kwa sababu Simba bado anahitaji kwenda mbali katika mechi za kimataifa kwa sababu tayari ashapoteza pointi 6. Mechi ya Azam hiyo ya nusu finali ni mechi ambayo inaenda kumpa kocha Steven Barker pia mwanga kwenda mechi yao ya tarehe 23 kwa Esperance kule Tunisia, kwamba wanaendaje. Sasa Azam ndo anatakiwa ampe testi nzuri Steven Barker ajue kwamba bana timu yangu ninayo.
Na pengine hizi mechi mbili hizi tuzitoe, tutaanza kumpima Barker dhidi ya Azam, si ndio?
Hizi acha. Hii Mwembe Makumbi sijui tupa Fufuni tupa Fufuni.
Fufuni.
What is Fufuni? Hii Fufuni watatuambia watu wa Pemba.
Uzuri labda tungekuwa na mtu wa Pemba alafu ubaya kwamba hatuna.
Hatuna. Sasa achana na Fufuni, alafu achana na nani? Na Mwembe Makumbi. Mechi ya Azam na Simba hiyo ndo mechi. Sasa hiyo ndo kombe la Mapinduzi ndo limeanza rasmi kutimua vumbi. Naamini kwamba Simba ana uwezo wa kufanya lolote kwa sababu ameshafungwa kwenye ligi, atataka kuonyesha kile alichonacho. Na Simba anapaswa kubeba pia ile kombe Aachi kabisa unyonge.
la Mapinduzi. Yanga yupo, hamna ugumu hapo.
Yanga yuko kule, ugumu upo, lakini Simba pia wana uwezo wa compete. Kwa sababu haiwezekani kombe la Mapinduzi pia ukose. Yaani makombe mengi yanakuja wanapoteana. Makombe mengi yanapita msimu wa 2026 Simba wanapaswa walau kupata trophy moja. Na ubingwa wa Mapinduzi msimu huu una njururu, una pesa.
Una pesa, of course.
Milioni 150. Milioni 150. Na maandalizi wanafanya wao, mnakula mnalala bure pale. Simba hata 100 mtumie, alafu eti msichukue kombe. Simba anapaswa kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa sababu usipochukua Mapinduzi hauwezi kupata hata kitu kingine ambacho lazima uanzie chini ili uweze kuchukua huko juu. Sasa upambanaji wa wachezaji walionao wanaweza kufanya hivyo, naweza kawaambia wanao kwa sababu Ahoua ndo bado hajaonekana pale na Soa bado hajaonekana pale. Dese Mukwala amesharudi, timu yao Uganda ilitolewa. Hao wote wanawahi kombe la Mapinduzi. Haya, mfano anawahi Dese Mukwala, anawahi Soa, anawahi Ahoua anafika.
Nani mwingine mnamtaka? Kwa sababu ukiangalia maeneo yote Simba atakuwa amekamilika. Tofauti na Azam ambao wachezaji wao wengi walienda kwenye AFCON, kwanza wamechoka na bado hata hawajarudi. Unaelewa eh? Na hii nusu finali inapigwa tu hapo kesho kutwa hapo.
Tarehe 8.
Sasa
tushuhudie full mkoko kwa Steve Barker. Kwa sababu hii mechi
hatakiwi kuacha mtu. Kwa sababu
wachezaji majaribio kwa wachezaji tena watu hawakuelewi.
Yaani wale kina Mbegu tena sasa hizi.
Tuwaone wakina
Bashiru. Watapoteana. Yaani unaweza wanapigwa chuma 3-4 na Azam. Hii game Steven Barker hatakiwi kwenda kufanya masiara au mzaa nayo. Hii game Abel inabidi asimame pale. Kulia pale. Lazima pale wakae mtu wa maana. Yule bwana mdogo inabidi acheze David Kameta Duchu. Kushoto Anthony Mligo inabidi asimame. Mabeki pale Chamu acheze na mwenzake Rushine Rock. Wakae hiyo pacha yao pale tulie. Mechi namtaka Bajaber Starboy.
Mohamed Bajaber.
Hatari. Bajaber juzi alifanya balaa zito, funga goli la kideo. Watu wasema offside offside, lakini mwamba kaweka. Unaelewa? Bajaber ule pale, Elie Mpanzu game inamhitaji. Kwa winga moja kamata Bajaber, winga nyingine kamata Elie Mpanzu Kibisawala. Jean Charles Ahoua atakuwa amefika kaa pale namba 10. Hakuna tena kufikiria fikiria mara mbili. Morris si hayupo?
Morris hayupo.
Jean Charles Ahoua simama pale. Namba 6, namba 8 nimeshasema Kamara pamoja na Alassane Maodo Kante. Namba 9 Soa anaweza kawa amerudi au Mkwala Desi anaweza kawa amerudi. Tia hao wanaume wacheze. Tia Soa.
Hakuna maskhara.
Hakuna maskhara kabisa kwa sababu Azam FC wasiwaletee mazonge mazonge. Unajua Simba mshindani wake mkuu ni Yanga. Ikitokea Azam pia anaingia pale katikati anampiga Simba na yeye, ina maana Simba anaanza kupoteza ule uhalali wa kuwa timu kubwa. Kwa sababu unafungwa na Yanga, alafu unafungwa na Azam FC, unafungwa kwenye ligi, alafu unafungwa kwenye kombe la Mapinduzi. Yaani kuna namna ambavyo mashabiki watanyongonyea sana. Yaani mashabiki wataumia sana kwa sababu ili tu furaha ya wana Simba iwepo, Azam inabidi apasuke.
Of course.
Sababu Azam akipasuka Simba anaenda hatua ya fainali. Na wakienda katika hatua fainali anamsubiria kati ya Yanga na Singida Black Stars. Kwa hiyo anaweza akalipa kisasi kwa Azam FC, akaenda akalipa kwa Yanga Afrika Ama Singida, kwa sababu zaidi anayotafutwa hapo ni Azam pamoja na Yanga, kwa sababu hao ndio watu ambao wanamuonea kama vile wanamjaribu jaribu mnyama hivi.
ama Singida.
Yaani kama vile wanampapasa papasa Simba. Simba Kwamba sasa wanachukulia poa hawa jamaa wanaweza kutuingia maungoni tu tukacheka.
kwamba wametuzoea.
Simba ingii maungoni kaka.
Bana Pasco, mimi nikushukuru sana.
Bana asante, ila naamini ya kwamba Mapinduzi naanza kunoga tarehe 8. Najua Azam na Simba. Simba hii mechi wanaweza wakaibeba. Yule Steven Barker ni bonge moja la kocha.
Bonge moja la kocha.
Jamaa ana hasira kweli kweli, yani anataka timu yake press, anataka timu yake ishambulie.
Barker usajili vipi?
Usajili kwa Simba amesema anataka kwanza angalia wachezaji waliopo. Unajua yeye hajasajili hata mchezaji mmoja. Kwa hiyo kwa sasa bado ukiangalia ni Kamara tu ambaye ameanza mazoezi yake sasa hivi anajiweka sawa. Lakini ukiangalia hataki sasa hivi kuingia sana sokoni. Anataka kuangalia wachezaji waliopo. Ndio maana unaona kuna mtu anaitwa Bright Anukani ambaye Bright Anukani mwenyewe ametokea KCCA ya Uganda. Yuko pale, hata jana alikuwa kwenye benchi hajapewa nafasi ya kucheza. Charles Ouma anatokea Polisi ya Kenya. Hao pia bado hawajapata nafasi ya kucheza Kombe la Mapinduzi, walikuwa kama majaribio pale. Kwa hiyo haangalii zaidi kwenda kutafuta wachezaji kwa sababu bado anaamini wachezaji waliopo ni wazuri. Na ndio maana jana alimpa Elie Mpanzu dakika zote ili amuone huyu jamaa ana kitu gani. Anionyeshe zaidi, anishawishi. So haongezi, ingawa Chama alitajwa tajwa hapo katikati, kuna baadhi ya viongozi wana mvutano.
Of course.
Arudi asirudi, wengine arudi asirudi, lakini mimi leo kiniuliza Chama akirudi pale Simba hapati nafasi ya kucheza, nakwambia Chama anacheza pale.
Panga pangua.
Chama anacheza kwa sababu baadhi ya wachezaji hawafanyi majukumu yao. Chama ni brain ya mpira. Kwa hiyo kama kuna viongozi watasema tumpe mkataba mwaka mmoja aje ale pensheni, it's well and good. Sasa haya, Chama akienda pale na kuwasaidia. Sasa kwa nini ateseke kule Singida? Kwa sababu Chama ukiniambia na Jean Charles Ahoua nani bora? Takwambia ile brain ya Chama bado Jean Charles Ahoua hana. Chama akifika eneo la mwisho ana utulivu, composure, anawapa mashambuliaji kazi rahisi sana ya kufunga. Jean Charles Ahoua anawatengenezea mazingira magumu sana washambuliaji wa kufunga. So kama wataamua kumrudisha wampe mwaka mmoja akale maisha, alafu aondoke kwa heshima, it's well and good.
Bana, shukrani.
Asante sana. Dakika zangu 20
20 na 16.
ngapi?